Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 27 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, na kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kushukuru kwa kutuchagua, lakini kama wewe ni mpya basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na moja kwa moja tuanze urukuzi Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tume Huru Katiba, mnyukano mkali, ni kama kisa cha kuku na yai, wachambuzi na wanasiasa walumbana kuhusu kipi kitangulie. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Askofu Shao, serikali ya umoja imeleta amani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mwanamke aeleza kipigo cha mume kinavyomtesa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika waziri wa afya augua uviko 19, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Nyama ya kasa yatesa wengi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mpigania haki Desmond Tutu hatasaulika, habari imeandikwa katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ukweli wa Machame kupenda mali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aombeleza vifo waliokula nyama ya kasa Matemwe, walionusurika waeleza mkasa mzima, hali zao zinaendelea vyema, serikali ya wasihi wananchi kutotumia kitoweo hicho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika wajumbe CCM watakiwa kufuatilia fedha za miradi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika uchunguzi madini ya Master Life waendelea, ni yaliyokutwa Dar es Salaam yakisafirishwa nje ya nchi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mifumo ya malipo matumizi itadhibiti upotevu wa mapato Jamal. Uimarishaji mpaka wa Tanzania Kenya washika kasi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatoa tamko ujenzi wa madarasa. Tamko gani hilo? Kurasa za ndani za gazeti Uhuru limeandika kwa urefu zaidi, lakini undani wa maisha ya Askofu Tutu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia aguswa na kifo cha Askofu Dr. Mwenisongole, habari ni katika ukurasa wa 3. Waitara awashukia wezi wa mafuta ujenzi leri ya kisasa. Waziri augua uviko 19 ajiweka karantini Zanzibar. Wamiliki kiwanda cha kutengeneza silaha mbaroni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kunako gazeti Uhuru. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti Uhuru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwamba mwingine wadondoka Afrika, aliyekuwa swahiba wa Mwalimu Nyerere, mapambano dhidi ya makaburu Afrika Kusini, dunia ya zizima, ni Desmond Tutu kutoka mwaka 1931 hadi mwaka 2021. Kigogo athibitisha kuugua uviko 19. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika polisi wakamata dawa za kulevya. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Majira, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jumatatu ya leo Nipashe limeandika waziri wa afya ajitangaza kupata uviko 19. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika aliyetangazwa kufariki azinduka. Habari katika ukurasa wa pili. Matatani tuhuma za kuua mama mzazi, mwili wa kutwa chemba ya choo. Habari katika ukurasa wa pili.
Lakini pia yaliyomo gazeti Nipashe limeandika wanne wafariki kwa kula samaki mwenye sumu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Lipumba aibuka na katiba viraka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katika michezo Nipashe limeandika De Jong kutimka Barcelona. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia katika michezo, City ya salimu amri kwa Simba Yanga. Habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti Nipashe, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu pia ninalo gazeti Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, lenyewe limeandika mwaka wa mabadiliko, serikali yabadili misimamo 8 ndani ya muda mfupi. Ipo Uviko 19, safari za nje, wajawazito shuleni, LNG. Habari katika ukurasa wa 3. Kizungumkuti ghorofa lililoua wanne Goba. Habari katika ukurasa wa 2. Samia atoa pole kifo cha askofu wa TAG. Askofu Desmond Tutu afariki dunia. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwangaza. Lakini pia Mwangaza limeandika watu 6 wauawa wakati wakisherehekea Christmas. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zitto ataka mahakama ya wanasiasa. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwangaza. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na huu ni wakati sasa wa kutazama habari za michezo na burudani katika kurasa za mbele za magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Fei Toto aliamsha Yanga, amtaja Sure Boy Nabi ashtuka mapema. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simu ya Pablo yamleta winga afunguka kila kitu, mabosi Simba waitana da. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata Simba ni Januari 1 mwaka 2022, Simba versus Azam saa 1 kamili usiku, Benjamin Mkapa. Chama kufuata nyayo za Okwi Minziro, kazi ndio imeanza hivyo. Wasome Ngeta Edo Kumwembe ndani, habari katika ukurasa wa 15. Lakini TPL leo ni Geita Gold versus Mbeya Kwanza, mchezo utapigwa saa 8 kamili mchana Geita. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti Champion Jumatatu ya leo, lenyewe limeandika Yanga noma, kiungo mpya akomba milioni 158, yaiacha Simba kwenye mataa, apewa mkataba wa miaka 3, nyumba ya kishua. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Banda atimkia Saudi Arabia, Yanga hii weka mbali na watoto, Mayele apiga bao la kideoni. Kigogo Simba Kibu Dennis anaenda kucheza Ulaya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sure Boy sio wa majaribio, anakuja kucheza. Lakini pia gazeti Champion linayo ratiba hapa. Newcastle United versus Manchester United ni leo Jumatatu saa 5 kamili usiku. Arsenal versus Wolves ni kesho Jumanne saa 9 na dakika 30 alasiri. Hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini usikose kuungana nasi wakati mwingine. Kikubwa bonyeza subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Asante kwa sasa.